Dada, habari yako?
Ni nzuri.
Salama lakini.
Salama.
Naona unakatakata nyama hapa, ila mpaka sasa sijajua nyama zinakatwa kwa nini.
Sisi hapa tunakata nyama kama mnavyotuona ndugu mtazamaji, tunakata nyama za uzazi hapa. Tuna uzazi, mtoto wetu amejifungua, mtoto wa kike. Ndio maana tunakata nyama, tuna sherehe hapa yani.
Ya, baba na mama wa mtoto anaitwa nani labda kama unaweza?
Na mama wa mtoto anaitwa Esendo bin Riziki, ndio mama wa mtoto.
Na hivi kwa sasa mtoto ambaye amezaliwa leo anaweza akawa ni mtoto wa ngapi?
Ni mtoto wa tatu
kwenye familia
ya Bashimnyaka.
Ya, siku ya leo unajisikiaje kuwa hapa labda?
Mimi na furaha sana kwa kupata msengezana, ina maana nimepata mdogo wangu yani.
Hivi umefika hapa toka saa ngapi?
Mimi mwanzo wa asubuhi yani tumekesha tuko hapa.
Na maandalizi ya sherehe labda ipoje, labda kama unaweza kutuelewesha vizuri?
Yaani maandalizi ya sherehe kabisa inaenda vizuri, bado tunaandaa hapa. Yaani tunaalika kila mtu aje yale, kwa maana kuna vitu vizuri vizuri. Soda zipo, bia zipo, sijui kila pombe ya kila aina ipo kabisa.
Baada ya hapa kipi kinafuata?
Yaani baada ya hapa tunaenda kutoa mzazi, baadaye tunakuja na mtoto wetu.
Yap, asante sana kwa muda wako.
Okay.
Dada, habari yako?
Ni nzuri kaka.
Kwa majina unaitwa nani kwa?
Kwa majina anaitwa Everina, jina maarufu Mama Miriam.
Leo unapatikana hapa na nimekuta hapa, ila mpaka sasa sijafahamu ni kipi ambacho kimekuleta.
Kaka, hapa tuna sherehe kubwa sana.
Sherehe ya nani?
Sherehe ya mdogo wangu amejifungua.
Amefanikiwa kujifungua mtoto gani?
Mtoto mwanamke.
Mwanamke. Hivi wewe kama wewe ni nani kwa mama mtoto?
Mimi kwa mama mtoto ni kama mkubwa wake.
Mkubwa wake. Yaani mume sasa wa mtu anakuhitaji.
Yaani kama mume wake yeye ananiita kama mimi dada yake kifupi.
Ya, unajisikiaje kumpata mtoto wa leo kwa dada yako, sijui ni dada yako nini?
Yaani inayo furaha kubwa sana kufanikiwa kupata mtoto wa kike, maana ni furaha katika familia yetu.
Furaha kama furaha. Baada ya hapa maandalizi ambayo yanafuata ni yapi labda?
No, maandalizi ni mazuri, ni mazuri. Siwezi sema ni mabaya, ila ni maandalizi kisema ni mazuri sana, maana tukiangalia mambo mwenyewe jinsi alivyo, vitu ambavyo vinazidi kununuliwa na huyo ndugu yangu, yani hadi mwenyewe nazidi kufurahi sana.
Hivi huyu ambaye amezaliwa leo ni mtoto wa ngapi?
Yaani watatu.
Ni historia gani unahisi na itakwenda kuwekwa kwa siku ya leo kutokana na kitu ambacho kimefanyika?
Aha, yani kwa siku ya leo kwa jinsi ninavyoona, historia itakuwa nzuri sana tena yenye furaha, maana itakuwa imefurahisha kila mmoja yote ambaye ataona video.
Ya, hivi kwa siku ya leo umefanikiwa kuhudhuria sherehe kama ngapi ya dada yako hapa, sijui ni dada yako, sijui ni mdogo wako?
Yaani zote za watoto wake wote nishaga hudhuria.
Ni utofauti gani ambao umeuona kati ya sherehe ambazo zimepita na hii ya leo?
Kwa mtoto wake watatu kweli sherehe ni kali afu ni kubwa sana.
Ya, neno moja kwa watu ambao wanatazama sherehe yetu kwa siku ya leo.
Ya, mimi ningetaka niwaambie watu ambao wataona video kama hii, jamani tujipe moyo. Yaani tujipe moyo kwa ajili ya video ambayo tunairekodi, kwa sababu huyu mtoto ambaye amezaliwa ni faida kwa sisi wote. Unaona, ni faida kwa sisi wote, na yani na force watu wote wale ambao watakuwa kwenye sherehe wajikaze, waburudike vizuri, kama ni kunywa wanye sana, alafu ni kucheza tucheze kweli kabisa. Ndio nashauri watu.
Dada, habari yako?
Nzuri.
Nzuri kabisa, nguvu ipo?
Ipo.
Ya, upo kwenye sherehe, una soda, ni kitu gani ambacho unaweza kutuambia kwa siku ya leo?
Hii ni sherehe yetu ya mwenzetu, wifi yake alijifungua. Wifi yake yupo huko, yupo huku, mume wake yupo Marekani. Tunashukuru sana kwa kitu kenye amejitolea yeye kama kijana wa L3.
Yaani ni kijana mwenzenu huyu?
Ni kijana mwenzetu, ni dada mwenzetu.
Hivi unajisikiaje kwanza wewe kama wewe kuwa hapa?
Najisikia furaha sana kuona watu, vyakula gisi venye viko na watu gisi wanavyosherekea.
Inasemekana huyu hapa si ndo mtoto wake wa kwanza, ametangulia na watoto wengine. Ni sherehe ngapi ambazo wewe umefanikiwa kuzihudhuria?
Hii ndo sherehe yake ya kwanza yeye kujitolea.
Ya wewe ambaye umefanikiwa kuhudhuria ni ipi labda?
Ndo Hii hivi.
Ndio hii ya leo. Kwa una furaha sana kutokana na kitu ambacho unakiona.
Nafurahia sana kabisa.
Hivi umeshakutana naye toka ujifungue?
Nimeshakutana na mzazi mwenyewe.
Leo kama leo ni siku gani kwako wewe kama rafiki yake?
Ni siku yangu ya furaha sana sana tena.
Una zawadi yoyote ambayo umeiandaa kwa ajili yake au vipi?
Na zawadi yoyote yenye nimeiandaa kama vile kucheza sana.
Utacheza sana. Kwa hiyo tutegemee baada ya hapa ni mchezo. Neno moja kwa watu ambao wanatutizama na watu ambao watakaofanikiwa kuona sherehe.
Nashukuru sana kwa wenzangu wote ambao wamejumuika katika hii sherehe. Mungu aendelee kuwalinda.
Dada, habari yako?
Nzuri.
Hongera kwanza.
Asante.
Ya, wasikia leo umejisikiaje labda?
Na furaha sana
Furaha ya kutosha.
ya kupitiliza.
Ya, hivi huyu ni mtoto wa ngapi?
Watatu.
Watatu. Hii sherehe kama na hii wewe kwa upande wako unaionaje? Maana pale nje naona kuna watu wanaruka, wanafurahi, wanashangilia. Moyoni mwako labda unaweza ukajisikiaje?
Na furaha sana kwa sababu ambao wanaonifanyaga wananijali, maifi zangu, mume wangu pia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Idadi ya watu ambao wanaonekana wengi pale ni watu gani labda? Ni wanani kwa?
Kuna maifi zangu, marafiki, mamangu mkwe, yaani watu mbalimbali tu ambao.
Ya, tukisema tusogee mbele kidogo, hivi baba wa mtoto anaitwaje?
Baba mtoto anaitwa Esendo.
Ese?
Esendo.
Miaka mingapi labda kwenye ndoa?
Saizi tumetimiza miaka 6.
Kasi. Matatizo ni nini? Maana naona watu wanafurahi, familia nzima ipo vizuri hapa.
Ya, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Huwa tupo vizuri sana kwenye familia. Hamnaga ubaguzi wala nini. Kwa hiyo tunapendana wote.
Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watu ambao wanatutizama muda huu labda kuhusu sherehe yetu ya leo?
Ambacho naweza nikawaambia, nawaambia tu wazidi kuwa na upendo na amani, kwa sababu ndo kila kitu upendo. Palipo na upendo kuna kila kitu.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante pia.
Mzee, mambo vipi?
Shwari shwari, nakuaje wewe?
Kama kawa?
Poa poa yani.
Ya, nakuona leo upo kwenye sherehe afu unaunga mzee wangu, vipi?
Sasa ni furaha ya hatari yani.
Furaha hatari, mtoto kazaliwa. Hivi ni nani kwako mtoto ambaye amezaliwa leo?
Kwangu ni Ibrahim kabisa yani.
Ni
Ibrahimu yani.
mtoto ndo Ibrahimu.
Ya mene kwangu kabisa.
Kwa nini unaamua kumuita hivi?
Yaani nafikiria kwamba labda kwa kufuatana na jina yangu namuona Ibrahimu kwangu kwamba ni mzaliwa mpya sana kwangu yani.
Hivi mama wa mtoto ni nani kwako? Labda kama unaweza katueleza kwa machache.
Maishemu yani.
Ni shemu wako eh. Kwa hiyo ina maana baba mtoto ndo brother mwenyewe.
Ya rafiki yangu sana tena.
Ya, watu ambao wanaonekana hapa wanaonekana kuvibe sana na tunawaona kweli. Wewe kama wewe ni kitu gani ambacho unapata kama picha kuiona siku ya leo?
Kwanza naweza nikasema kwamba nimefurahi sana kuwaona masista zangu wamekuja hapa kusherekea na kufurahia. Ya ni happy sana kwangu. Kwa ni kitu ambacho mimi kimeniunga kabisa moyoni mwangu, nikasema labda da sikuamini aisee.
Hivi hii ni sherehe yako ya ngapi kuhudhuria ya mama huyu na baba ambao ni wa mtoto?
Na naweza nikasema tu ni sherehe yangu ya pili kwa sababu muda mwingi mimi sio mkaaji wa humu sana, lakini hii ni sherehe yangu ya pili kabisa. Lakini sherehe ya kwanza ndio imenigusa kabisa mpaka moyoni aisee.
Ya, ulipopata taarifa ya kwamba mtoto kazaliwa, labda ulijisikiaje au ulikuwa kwenye mudi gani?
Yaani ilikuwa furaha ya hatari kiasi kwamba nilikuwa tamani nikufe yani. Lakini ndio hivyo tena aisee.
Mtoto kazaliwa usiku au mchana?
Nahisi ilikuwa mchana aisee.
Unahisi ila hauna uhakika.
Lakini uhakika upo, lakini kwa sababu ya maneno ya watu mara usiku mara mchana, kwa nikaamini tu, ila mambo nimesikia tu hivyo.
Ya, neno moja kwa watu ambao wanakutazama muda huu kuhusu sherehe yetu ya leo.
Na ni furaha sana na tusherekee na Mungu atuweke wazima ili tufanye mambo yetu na yawe kawaida, tukusukue fujo tu hapa.
Ya, mwisho wa siku sherehe yetu inaisha lini labda?
Sherehe bado ipo kwa sababu siamini kwamba sherehe ndio nimeisha kabisa, hapana. Yaani tunasherekea yani kesho, leo, kesho kutwa bado tunasherekea tu. Sherehe ipo tu naamini.
Kuna wadhamini lakini maana naona watu hapa wana vibe sana, watu ni wengi. Kuna mtu yoyote ambaye amejitokeza kutoa cha kwake?
Naamini mdhamini ambaye yuko tuko naye ni mkali wa kiasi kwamba yani namwamini Mama Dale. Dale tena Mungu ambariki sana.
Inasemekana mtoto anaishi kwenye mazingira fulani hivi ambayo ni ya kijanja sana, ya kishua. Babake mwenyewe anaishi hapa au vipi?
From State.
Mambele.
Ya mambele hatari yani.
Haya, nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana, nimeshukuru hata na mimi pia.